Katika tutorial ya leo nitaonyesha ni jinsi gani unavyoweza ukadesign sura ya kitabu au naweza nikasema cover ya kitabu chako. Very simple, very easy. Na katika tutorial ya leo tutatumia software mbili. Tutatumia Adobe Photoshop na tutatumia Adobe Illustrator. Kwa hiyo hakikisha hizo software umeziandaa ili tuanze kufanya hiyo design. Design ya kwanza kabisa tutaifanya kwenye Adobe Photoshop. Kwa hiyo nitafungua Adobe Photoshop, nitaenda file new. Nikishaenda file new, nitaenda kwenye international paper, nitaweka A4, na nitaenda nitaweka pixel. Kwa hiyo itakuwa hivyo. Color nitaweka CMYK kama kawaida, resolution hiyo 300, nitaweka nitaipa jina kabisa ili nisiweze kusahau. Itakuja hivyo. Sasa katika kudesign cover ya kitabu tayari kuna mtu amenipa content zake tayari, ni design kitabu. Kwa kitu cha kwanza kabla hujaanza kudesign, usha select, usha set vipimo vya kitabu chako. Nimeweka A4, lakini baadaye nitakuonyesha jinsi ya kukitransform zaidi. Nitachukua rula, nitaweka rula hapa, nitaweka rula na hapa. Hizi rula zinamaanisha nini? Zinamaanisha kwamba design zangu maneno nitakayoandika yasivuke hii mistari, kwa sababu kitabu kitakavyoenda kuchongwa kule na mashine, mashine inakuwa inakata. Kwa hiyo maneno hataki yavuke humu pembeni. Kwa baada hapo nitachukua nitaweka na hapa hivyo, nitachukua nyingine nitaweka na hapa. Sasa ni kitu cha kwanza nitachukua picha yangu ambayo nimeweka iwe ndo kama kivutio, ifanye iwe kama main picha. Na main picha ambayo nimeplani kuitumia na ni hii hapa. Unaweza kama unavyoiona. Kwa hiyo nitaitia tiki kama hivyo. Baada hapo nitaizoom, nitaizoom mathalani kama hivyo, hivi. Aha, teka hapo kama hivyo, au nitazoom out kidogo. Okay, hivi naona iko sawa, ipo iko sawa. Baada hapo nitaishusha chini kidogo. Nitaenda nita place tena picha nyingine ambayo nitatumia picha, maybe nitumie picha hii. Hii sasa nitaiskeli juu kabisa hivi, nitaiskeli iwe kubwa hivyo, nitaiskeli iwe kubwa kabisa kama hivyo. Nitatia tiki, nitaishusha chini kama hivyo, umeona. Kingine nitakachokifanya ni kwamba hii picha nitaiweka ianzie hapa hivi ya hivyo. Nita create shape, na hizi triki inabidi ni mtu ambaye tayari una idea ya Adobe Photoshop, kwa sababu sitazungumzia sana hicho nimefanyaje, lakini naonyesha tu trick. Kwa hakikisha ni mtu ambaye kidogo ni una level fulani hivi ya ufahamu Adobe Photoshop. Kama hivyo hujui, basi itabidi upitie tutorial zangu za awali ambazo nilizi posti. Okay, kwa hiyo hiyo ndio itakuwa step nani nimetengeneza hivyo. Nitachukua huyu, nitachukua na huyu, nita group pamoja, afu huyu atabidi apande juu au ashuke chini huyo, ndo maana yake. Kwa baada ya hapo nitakachokifanya, nitachora shape kama hivi ambayo ni nyeusi. Aha, hii nitaenda nitaweka multiply kama hivyo, then nitapunguza opacity kwa mbali kidogo sana hivyo, kama hivyo. Huyu nitamshusha chini tu kidogo mpaka hapa hivi, itakuwa hivi. Kwa hiyo imeunganika, imeleta muonekano fulani hivi ambao ni mzuri.
Okay, baada ya hapo nitakachokifanya sasa nitaanza kuandika heading yangu ambayo nimepanga niandike ambayo ni ya kitabu. Kwa nitaandika hapa, nitaandika sitarudi nyuma tena. Ta double click, nitaweka white. Sasa hili neno sitaki likae hivi, itakuwa imekaa sio vizuri. Kwa hiyo nitaifanya, nita duplicate, nitazima, nita double click, nitaandika tu sitarudi. Alafu hii sitarudi nitaifanya iwe kubwa, iwe kama hivi. Nitaiweka hapo katikati, sitarudi nyuma tena. Kwa huyu nitamchukua, nitam double click, nitaandika nyuma tena kama hivyo. Nitam double click huyu, maybe tubadilishe fonti, nadhani hii, ngoja tuone, maybe hii, no, hii sio nzuri, ngoja nitafute nyingine. Hii hapa, hii sitarudi nyuma tena kama hivyo. Hii fonti nitakachokifanya maybe nijaribu kuweka rangi kitu kama hiki, maybe kama hivyo, na nitaenda kwenye FX, nita apply drop shadow kidogo, ya kidogo tu, kidogo tu, sio sana, yep, kama hivyo. Hii nyuma tena maybe tumie Century Gothic ya huyo nadhani nao ni Century Gothic, lakini inabidi yawe bold. Nadhani tuone, nadhani bold hii too much, weka regular, afu nenda hapa ya ni bold, kwa bold ya huku tuitoe, ya hapa nitoe iwe hivi. Alafu kwenye expansion hapa weka 5 as 5, tatia tiki. Nadhani drop shadow imekuwa ni kali sana, kwa hiyo nitaweka 25, nitaweka okay ya hivyo, nitaiweka center hapo. Afu hii nyuma tena nitakachokifanya, nitaenda kwenye hapa, then nitaenda kwenye expansion, nitaweka 50, nitaweka hivyo. Ya bado, kwa sababu lengo nataka huyu na huyu hapa hivi walingane. Kwa hiyo nitakachokifanya, naona inataka kutimia, lengo langu linataka kutimia. No, yep, hapa iko okay, sitarudi nyuma tena. Baada ya hapo sasa, huku chini nitaweka jina la mwandishi, wa kitabu hapa chini. Okay, kabla sijaweka, nakumbuka aliniambia niweke na maneno madogo hapa kwamba sema I will never go back again. Kwa hiyo nitaandika never go back again.
Nadhani hii tutumie Myriad Pro. Yeah, hii tutaenda kwenye hapa, nitaweka 0 na tutatoa isiwe bold. Yeah, isiwe bold, iwe tu hivyo. Yeah, hivi. Kwa nitapunguza size kama hivyo. Yep, hivyo, lakini hapa nitabidi niweke kitu hapa kama hivi, ikae nyuma hapa, au maybe tu tuiweke tu. Siko wapi, iko wapi, iko wapi? Never go back. Yeah, hii hapa hii. Yep, hapo. Niweke 18. Okay, baada ya hapo nitakachokifanya nitaweka jina la mwandishi ambaye ni pia hivyo. Kwa kubwa sana. Okay, hapo fresh. Lakini hii I will never na mashaka nayo. Okay, iko fine. Na hiyo Sontungalaza iko fine. Kwa nitakachokifanya, nitaenda save as, nitasema as PDF, tafuta PDF, PDF hii hapa, nitaandika kitabu hivyo hivyo, tena kwenye WhatsApp hapo, nitaenda save, nitaweka okay, high quality, nitaacha kila kitu vilivyo, weka yes. Nitaenda nita save as, no, bado haijamaliza. Nitaenda save, iwe tu Photoshop hivyo, ili kama kukiwa na makosa nitakuja nitarekebisha. Okay, sasa hapo hiyo ni font pay, ni font cover. Tuje kwenye back cover. Sasa kwenye back cover nitakachokifanya, nitaenda hii nitaisave as, umeona, afu nitaandika hapa back, taka enter, nitaweka okay. Baada hapo nitakachokifanya ni kwamba hili neno sitarudi nyuma, nitalipunguza, nitaweka kitu kama 48. Yep, hivi nadhani hapa inatosha. Nyuma tena nayo nitaweka 30, nadhani huyu awe 30, alafu na huyu sitarudi awe 30, akae hapa, huyu nyuma apande juu hivi. Okay, huyu awe bold kama hivyo, na huyu regular kama hivi, au awe bold, na huyu awe bold kama hivyo, lakini rangi Rangi zote ziwe sawa. Nitaweka okay. Then nitachukua neno I will never go back again, nitachukua nitalipandisha juu hapa. Then nitakachokifanya, nitachukua hii picha nitaipandisha juu kama hivi. Yep, nitaipandisha juu. Maybe tuiache pale pale, tuiache tu pale pale, lakini nitakachokifanya ni kwamba hii shape itabidi iwe hivi, iwe hivi, alafu niongeze opacity kwenda 95, 95 maana yake yep. Alafu huyu atakaa hapa, huyu tampunguza tu, atakaa hapa hivi yep. Huyu ongeza kama hivyo, nitaenda sema multiply yep, kama hivyo. Sijajua kwa nini inaonekana hivi. Sijajua tofauti yake. Huyu copy, huyu okay. Yep, hapa itakuwa iko vizuri. Nitakachofanya nitachora tena line nyingine hapa ambayo hii yenyewe nitaweka rangi ya njano kama hivyo, nitaweka okay. Nitaipunguza size, itakuwa kitu kama hicho. Okay, baada ya hapo nitakachokifanya ili neno Lackson Tungaraza nitaizima, nitaenda save as, afu nitaenda JPEG. So baada ya kudesign front page na back page, kinachofuata sasa ni ku add information za back page nyingine pamoja na kuziunganisha page zote mbili. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaenda kwenye new file, nitaweka A4, lakini mtu ambaye alinipa hii kazi aliniambia anataka A5. Kwa A5 maana yake A4 uigawanye mara mbili. Kwa hiyo nitaenda kwenye height, nitaweka alama hii afu nitabonyeza mbili, nitaweka hivyo. Kwa hiyo itakuwa imegawanywa. Baada ya kugawanywa hapo nitaweka okay. Kwa baada ya kuweka okay, ni badala ya A4 hii ni A5. Kwa hiyo nitaenda place, nita draw, nita drag kama hivyo. Okay, baada hapo nitaenda artboard, hapo nitakliki hivi kwa hadi artboard nyingine, nitaenda place tena, nitaenda kitabu, afu nitasema nita draw hapa, nitachora kama hivi, afu nita drag kama hivyo. Lakini sasa kitu ambacho nataka kukifanya hapa, nitakachokifanya ni kwamba nitachora shape hapa kama hivi, shape kubwa tu. Nitaenda nitaweka black. Baada ya kuweka black kama hivi, nitapunguza opacity kama hivyo. Nitaenda opacity, nitaweka multiply Kama hivyo unavyoweza kuona. Maybe tuweke tu normal, afu niweke ya hivyo tu 100, afu niweke multiply ya normal, afu niweke multiply, afu niweke mpaka 100. Kwa hiyo nitakachokifanya itabidi niweke yale maneno ambayo ya mwandishi, lakini kabla hapo about mwandishi nitaenda place. Baada ya kwenda place nitachukua hii nitaweka hapa hivi kama hivyo unavyoweza kuona, lakini kumbuka lazima tuzingatie proportion nani ruler. Kwa hiyo nitaenda kwenye ruler nitaweka kuanzia hapa afu nitaweka kama hivi, kwa unaweza ukaona inavyokuwa. Kuhusu mwandishi nitachukua ruler nyingine tena nitaweka hapa hivi. Kwa hiyo hii ndo about mwandishi, yaani kuhusu mwandishi. Kwa nitakachofanya nitakopi kwanza hii paragraph hii, nitakopi, nitaenda kwenye Adobe Illustrator. Nitakachokifanya nitaenda kwenye text tool, nitachora kuanzia hapa hivi, nitachora hivi kama hivyo. Nitaenda edit, nitaenda paste, afu nitaenda edit, nitasema select all kama hivyo unavyoweza kuona. Nitaenda kwenye color, nitabadilisha, nitaweka nyeupe. Baada ya nyeupe, yep, nitaweka 10. Nitaongeza hivi. Nitaona maneno ni mengi, kwa nitakachokifanya nitaselect zote, afu nitaenda hapa nitakopi labda, nitaangalia kwanza imezidi kiasi gani. Kwa hiyo nitakopi kuanzia hapa, copy. Yani unafanya hivi lazima uwe systematically, hutaki kuweka tu vitu tu shagala bagala, takiwi. Kwa hiyo itakuwa kama hivyo, na nitaziselect zote. Huyu nitaenda nitasema bold ili jina, alafu nitaenda kwenye paragraph, itabidi ni justify. Nimebonyeza hapa kujustify, manake nini? Manake kwamba maneno yote yaende hadi mwisho, kasoro line ya mwisho tu. Kwa hiyo unaweza ukaona iko smart kama hivyo. Umeona, nitasogeza hivyo, alafu nitapandisha mpaka hapo. Kwa hiyo story yetu iliishia hapo. Kwa hiyo tunachukua hizi nyingine nazo tunaenda copy, tunaenda tuna click hapa, tuna paste, edit paste hivyo. Nitaenda nitaweka white, bold nitatoa, nitaweka regular kama hivyo. Yeah, iko fresh kama hivyo. Hapo nadhani iko sawa, iko sawa. Kwa baada ya hapo nitabidi niweke mawasiliano kama anavyotaka mwenyewe. Kwa hiyo nitakachokifanya, nita click hiyo, nitapandisha juu hapo. Nitaenda nitaweka mstari hapa hivi kama unavyoona. Mstari nitauweka white Kama hivyo. Hapo nitaandika, nitaweka white kama hivyo. Nitachukua huyu copy paste, nitaifupisha hivi kama hivyo. Nitaenda nitaweka lato. Kwa baada hapo nitaenda place icons, fanya hivi tu kidogo kama hivyo. Nitachukua namba ya simu, nitaenda place tena kama hivyo, nitaenda edit, nitaenda paste, nitaweka white bold, think niweke black, size 14. Facebook nadhani ni copy kama ilivyo. Nitachukua nitaweka hapa kama hivyo. Kwa hiyo baada hapo nitaenda fit on screen kama hivyo, unaweza ukaona. Nitaenda object unlock all. Nitakachokifanya nitaenda save as book cover export. Kwa baada hapo nitaenda new, nitaenda A4 afu nitaigeuza, nitaweka okay. Kwa hiyo itakuwa hivi.
Nitakachokifanya sasa, nitaenda place. Nitaanza na huyu, nita place kama hivyo, nitaenda place tena, nitaenda na huyu, nita place hapa kama hivyo. Kwa hiyo baada ya kuplace hizi picha, nitakachokifanya huyu nitamsogeza huku kidogo kama hivyo, na huyu nitamsogeza huku kidogo kama hivyo. Nitachora strip kama hivyo. Nitachukua huyu, nitahakikisha amekaa katikati. Maybe huyu msogeze hivi kidogo. Strip haitakiwi nene sana. Huyu hivi kama hivyo. Nitapiki color hii yap, kama hivyo. Then nitaandika tu, sitarudi nyuma tena hivyo. Baada ya hapo nitaenda save as, nitasema PDF, nitaandika full. Okay, kwa unaweza ukaona mwisho wa siku cover yetu imekamilika kama hivyo. It was easy, lakini imechukua muda kwa sababu tumebidi tushirikishe software tofauti tofauti, na ndio maana umeweza kuona kidogo kumekuwa na changamoto.